Tanzania katika kukabiliana na majanga na maafa umevutia wadau mbalimbali wa Afrika lakini vivyo wa kimataifa. Tumeonyesha namna ambavyo Tanzania mfumo wake ulivyo kuanzia juu kabisa kwa viongozi wa juu mpaka chini kwenye kamati za maafa zile ambazo ni za katika ngazi ya chini. Na hii imesaidia sana nchi yetu kukabiliana na maafa na majanga mbalimbali yanayotokea katika nchi yetu. Uzoefu huu umekuwa uzoefu ambao ni mwafaka sana na watu wengi wameona namna ambavyo nchi yetu imesaidiwa na mfumo huu. Na hivyo watu wengi watakuja kujifunza, lakini vile Tanzania imealikwa kwenda kufanya mikutano, kufanya mafundisho katika mikutano ya kimataifa ili kuweza kuona kwamba namna gani uzoefu wetu unaweza kuwasaidia vile vile nchi nyingine. Hii inaanzia katika mifumo ya kisera, mifumo ya kisheria, lakini mifumo ya kiteknolojia, lakini vile vile mifumo ya watu, uzoefu wa utaalamu na ujuzi. Umekuwa mambo makubwa katika mkutano huu na tunaona kwamba nchi yetu imefanya vizuri sana sana. Nchini kwetu tutapokea wageni wengi watakaokuja kujifunza, lakini na sisi vile vile tunakaribishwa katika nchi mbalimbali, katika mikutano mbalimbali ya kimataifa ili kwenda kuweza kushirikisha uzoefu wetu na namna ambavyo na wao wanaweza kwenda kufanya hivyo katika nchi zao. Hivyo tunaona kwamba nchi yetu imeendelea kung'ara katika maeneo na katika sekta ya kukabiliana na majanga na maafa, na tunadhani kwamba hii itaendelea kuifanya nchi yetu kwa kinara na namba moja katika Afrika katika namna ambavyo tunaweza kukabiliana na majanga na maafa pale yanapotokea. Kituo chetu cha operesheni ya namna ya kukabiliana na majanga na maafa ni kituo muhimu ambacho kiko katika mji wa serikali pale Mtumba. Na kituo hiki ni kituo ambacho kinaleta wadau mbalimbali na kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa kuwapatia wananchi, lakini vile wadau mbalimbali ambao wanatakiwa kukabiliana na majanga, kitu kinaitwa early warning, ili kila mmoja aweze kujua kwamba anatakiwa kufanya kitu gani inapotokea dharura. Kituo hiki kimejengwa na serikali lakini kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo serikali ya Italia, lakini tunahakikisha kwamba kituo hiki kitakuwa ni kituo kizuri nchini kwetu, lakini vile kitasaidia nchi zingine wanapokumbana na majanga katika nchi zao, lakini vile kitakuwa ni kituo cha kuwafundishia watu wetu wa ndani, lakini vile vile watu wa nje ambao watapenda kuja kujifunza namna ya kutengeneza vituo kama hivi, lakini na namna ya kuweka mifumo ya kukabiliana na majanga na maafa katika nchi zao.